Mheshimiwa Msingiri, hongera, umezungumzia mengi ambayo yanatekelezwa na kikosi chako cha KMKM cha kuzuia magendo.
Alhamdulillah, we are now approaching Pemba Port, marking the end of our trip.
Kwa upande umeniambia kitu kipya nimeona, sababu unashuhudia kweli KMKM inatoa huduma za afya, huduma za uokozi, lakini katika swala hili la zao la mwani hapa nimeshawishika ili kutaka kujua zaidi kuhusiana na zao hilo la mwani.
Please make sure you have all your belongings with you. On behalf of Captain, Chief Engineer, and the entire crew on board, we'd like to thank you for traveling with us today, and we hope you had a pleasant journey. As you prepare to exit the vessel, please remain seated until our vessel is full dock.
KMKM inafanyaje zaidi hasa katika zao hilo la mwani?
Thank you for choosing Zanfast Ferries. We look forward to welcome you back on board again soon.
Kwenye zao la mwani mpaka sasa hivi kikosi maalum cha kuzuia magendo tumefanya makubaliano na wenzetu wanaohusiana na mwani, mkurugenzi Mheshimiwa Masudi anayehusika na masuala ya mwani.
Alhamdulillah, tumekaribia mwisho wa safari yetu. Tafadhali hakikisha mizigo yako yote unayo.
Tumekaa vikao vya mwanzo, tumeshakubaliana sisi kama KMKM hatulimi mwani huu unaoita mwaniona, tunalima ule mwani wa mbali ambao uonesha kwamba sisi ni watawala wa bahari.
Kwa niaba ya Captain, Chief Engineer na mabaharia wote melini, tunapenda kukushukuru kwa kuchagua kusafiri nasi siku ya leo, na tunatumai umefurahia safari yako nasi. Tukiwa tunajiandaa kushuka chomboni, tunaomba mtulie kwenye siti zenu mpaka pale chombo chetu kitakapofunga gati.
Kwa sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na tunategemea tutasaini nao contract ili tuanze shughuli hiyo ya mwani katika kusapoti swala zima la uchumi wa bluu, kwa sababu kiwanda cha mwani tumejenga sisi, haiwezekani tusiuze mwani.
Asanteni sana kwa kuchagua Zanfast Ferries.
Kwa lazima na mwani tuuze sisi,
Na wakulima ndio mtakuwa
na wakulima ni KMKM mwenyewe. Na nimesema swala la mwani nitaligawa kwenye zoni zangu zote za KMKM. Kuna zoni ya kusini, zoni ya kaskazini na zoni ya kaskazini Pemba na kusini Pemba. Tutatoa kila zoni italima heka 10 10 za kuanzia.
na tayari mafunzo umeshawapa wapiganaji wako katika ukulima huu wa mwani.
Mpaka sasa hivi mafunzo tunategemea tukisha sign contract, wale watu wa mwani watatuletea wataalamu kwa ajili ya kuanza kutufundisha. Isipokuwa sasa hivi mahusiano yanaendelea na tunaamini litakapokamilika hili, wananchi watashuhudia kwamba KMKM kwa masuala ya baharini imejikita vya kutosha.
Tunaona mwani, watu wanasema mwani, ama wataalamu wa mwani, mwani ni chakula, mwani ni ajira. Labda baada ya kuvuna tunaona unasarifiwa kwa kila sekta. Kama nyinyi KMKM, baada ya kuvuna labda mmejipanga vipi, mtalima na kuvuna na kuuza ama mtaingia katika kusarifu zaidi huo mwani?
Sisi kwa upande wetu, kwa hatua ya mwanzo, kwa sababu tutakuwa tumekubaliana na wenzetu wa mamlaka ya mwani au kurugenzi inayohusiana na masuala ya mwani, hilo tutalifanya kwa kuwasikiza wale wabia wenzetu, kwa sababu nao wamefanya ushirikiano na KMKM, wana interest, hatutaki tuwaangushe.